Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iwe on ajili ya jambo fulani, na ukifika searches simulizi za mwanaukwa, mengi utayakuta, najua hautajuta, utajifunza, utajifunza.
Nani kaumia hapo mwanangu?
Kama kawaida.
Eh?
Kama kawaida.
Sasa umemfungaje nani unafungaje na huyu na wewe?
Ah, si unajua mchezo yote
Game hii
Ah,
anaweza kupigwa kaka.
inapanga hii, anapanga na upya hii.
cheza hapa, cheza. Cheza, cheza, cheza.
Ah, mmeanza kufundishana sasa.
Sasa kiatu sisukuma hapa, hii kiatu sukuma hapa.
Unakaa unakaa wewe.
Kula moja, mbili, game imeisha.
Hebu mcheze wenyewe. Mimi kama mnani, hebu kaeni mcheze wenyewe.
Ah, unakimbia umeogopa kaka.
Kaa mchezo wenyewe.
Ah, unakimbia eh?
Kaa mchezo wenyewe. Niangalizie simu usidondoshe hapo. Kaa mchezo wenyewe.
Sasa mimi ndo namnoa huyu jamaa, namfundisha, ukicheza naye hutomfunga tena huyu.
Ah, kabisa.
Ah.
Acha na mwalimu.
Kabisa.
Mambo ya ajabu
Unajua kule Mtela bwana, mimi nilibatizwa jina naitwa Nyika na Vome, mimi hapa. Ajili ya madudu.
Hatari hiyo kaka.
Sasa wanangu,
Mm.
mimi na bonge la issue, najua mkinishauri, ushauri wako wewe na ushauri wewe blaza hapa.
Mm.
Wote mkinishauri nitakuja nafanya kitu kikubwa sana wanangu.
Ndio. Ndio. Tupe mchongo.
haya.
Umenielewa?
Mm.
Sasa niwasimulie kisa kidogo.
Ndio.
Ah, na visa tu.
Wakati naelekea huku bondeni, nikaona pisi moja matata, pisi imeumbika.
Ndio. Mm.
Ikitembea hivi kama inaniita pa pa pa,
Mm.
Jamani,
mwendo wa madaa madaa.
Jamani, jamani, tupe
jamani, jamani.
Wewe
story jamani.
Eh?
acha.
Mm.
Sasa baada ya kuniona ikanikimbilia, Jamali,
Mm. Mm, ndio. Ndio.
nimefurahi sana kukuona.
Mm.
Umefurahia nini?
Ndio.
Mimi nikamdaka juu juu kabla pumzi haijashuka.
Eh. Eh.
Mwanamke ananishukia voko, anashuka voko, anashuka voko, anashuka voko, mwanangu ananitongoza.
Ndio.
Ah.
Sema hivi, toka nimeota ndevu ndo mara ya kwanza kuona.
Ngoja mimi kama nimeganda hivi wanangu. Yaani demu mwenyewe ni ah wewe.
Ah.
Anafunguka vibaya mno.
Ah. Mwanangu inakuja kichwani hiyo kabisa.
Ah, inakuja. Unajua nini kaka jamani? Mimi nafikiri kwa sababu mwanamke kakufuata na akakwambia anakupenda.
Ndio.
Msikilize, kwa sababu mtu mpaka akakwambia anakupenda tena ni mwanamke. Unajua jinsia ya kike ni ngumu sana kumtamkia mwanaume kama anampenda. Kwa hiyo wewe kakupenda kweli. Unaweza kukuta mkafanya maisha na mambo mengine yakaendelea.
Wewe.
Okay, ushauri wako ni mzuri eh?
Eh.
Twende upande wa pili blaza hapo ne. Ushauri wako.
Hem, subiria kwanza. Wewe umemwambia nini kwani?
Ah, mimi sijamjibu chochote, nimwambia tu na kufikiria.
Pesa ya kwenda?
Mwanangu pisi ya kwenda imeumbika.
Vipi maokoto?
Ah, ikitembea hivi kama inaniita hivi.
Soja pesa. Eh? Wacha.
Ah.
Yaani unajua saa hizi yani kwani yani saa hizi mwanangu yani saa hizi. Huyu anakudanganya. Kwa sababu saa hizi kuna mwanamke sijui wa future sijui wa nini wa nini wa nini hayo mambo hao walikufaga zamani. Yaani siku hizi pesa unapiga unapita na 100. Alafu tena kama pesa yenyewe ndio imekuaminia lazima pesa iwe na vibunda kwao. Umeelewa? Yaani hiyo pesa ndio unaniambia ni pesa imekuaminia tu haina vibunda kwao haina nini yani itakuwa uongo. Pesa yani pesa ikikuaminia lazima iwe na vibunda na nini. Unapiga unaweka benchi mwanangu. Hamna pesa ya kuoa siku hizi, hamna wanawake wa kuoa siku hizi. Huyu anakupanga huyu.
Sasa wanangu, wewe umenishauri na wewe umenishauri. Hivi na pisi mnaijua mwanangu au mnaongea tu wanangu?
Ah, hatujajua kwa sababu bado hujatupanga bado.
Alafu je tulikuwa tunaenda mbali alafu nani kwanza wewe mtoto mwenyewe nani kwanza?
Joka hapa, joka hapa. Kaa hapa nikueleze vizuri sasa.
Ah, niambie nani huyo sasa?
Pressure usio na pressure sana, kaa chini basi nikueleze.
Yaani game linamshinda.
Ah, game ni.
Sasa yule mtoto mwanangu Anaitwa Ndelule.
Oh, wewe Ndelule.
Mbona unashtuka?